Bwana harusi swalama, mashallah, umenawiri kweli kweli tangu uoe.
Da, Abuba ndugu yangu, na mazungumzo mwanzo muhimu sana na wewe, naomba tuzungumze tafadhali.
Bismillah, nini tena useme kama ataka kuongeza wa pili, maana wewe ninavyokujua.
Please stop jokes zako bwana. Huyu mmoja mwenyewe naona muhadhara waja huo, alafu wataka niongeze wa pili kweli? Are you serious?
Da brother, nini tena, nini mbaya?
Haki ya Mungu, wallahi haki za nyumba naona zaleta balaa kwangu.
Tatizo liko wapi tena brother?
Wallahi kukueleza hata nashindwa, sijui nianzie wapi wala nimalizie wapi. Sina hamu ya tendo la ndoa na mke wangu, maana nina matatizo ya nguvu za kiume. Hisia zangu mpaka nizilazimishe, na si hivyo tu Abuba, basi safari ikianza hata dakika 5 nyingi mwenzako nishafika kitambo tena mbasi, na ndo mbasi siwezi kuendelea na safari mpaka siku ya pili wallahi.
Ah, usijali, mambo madogo hayo kaka. Kwani ushakwenda Siha Center kumwona Dr. Zubeir?
Siha Center ndio wapi huko?
Ah, Siha Center ni wataalamu wa tiba za kisuna zikiwemo tiba mbili kuu. Wanafungua mishipa ya mwili mzima kwa mafuta ya olive oil pamoja na hijama. Na si hayo tu, wana dawa nzuri za kienyeji zisizokuwa na madhara yoyote. Muhimu fuate masharti na maagizo tu.
Wamaanisha hali yangu hii itabadilika, nipate kufurahia ndoa yangu pamoja na mke wangu?
Bila shaka wenyewe wana msemo wao usemao, we try our best and leave the rest to Allah.